Dhidi ya KMC ni mechi ya kufa na kupona. Ni mechi ambayo tunaingia pale kama mbogo. Na uzuri nyie hapa Arusha wanyama mnawajua jua sana. Hasira za mbogo mnazijua.
Lakini za Simba nadhani
Hiyo ndiyo tunakwenda kuingia nayo tarehe 25. Kwanza tuna hasira na yule mtoto KMC. Duru ya kwanza tulipata naye sare. Duru ya pili tunakwenda kumfanya vibaya. Na ndiyo maana tukasema ili kumuua huyu mtoto, ili kumfanya vibaya huyu mtoto, wacha tumpeleke Arusha, mbali na nyumbani kwao. Amekuja kwa uni na kwa ufupi amefia geto. Amekula pesa muni, eh? Tutamfanya vibaya. Kwa hiyo tuna hasira naye. KMC alitupa sare raundi ya kwanza. Raundi ya pili ni wakati wa kumkumbusha ya kwamba we are Simba Sports Club. Kuna wakati hawa watoto wanajisahau. Geita Gold FC raundi ya kwanza alibahatisha sare.
James Leonard, mwenyekiti wa Simba Sports Club Arusha Terminal. Wana Simba wa Arusha, viongozi wa Simba Arusha, hasa kiongozi wa tawi la Simba Sports Club Arusha Terminal, ni eneo ambalo linaenda kucheza mpira wetu au mechi yetu na KMC uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni hatua ama ni dakika 2 kutoka hapa. Tumepewa jukumu la kuhakikisha klabu yetu inapata ushindi, na sisi kama wana Simba tuko tayari na tumefanikisha hilo, na wasiwe na wasiwasi wana Simba, wachezaji wa Simba pamoja na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mchezo wajue kwamba Simba itashinda mechi hii, na sisi tumelipokea hili jukumu na tunalifanyia kazi na tutashinda bila shaka yoyote, tutapata pointi 3.
Kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Awali ya yote, kwanza naipongeza uongozi wa Simba Sports Club kuileta timu hapa kaskazini kumaliza mchezo wetu mmoja na KMC. Kwa hili nawapongeza sana, kwa sababu tuna imani kaskazini mashabiki wengi wa Simba Sports Club wapo na tutaisapoti timu yetu na asilimia zaidi ya 100 tutashinda mechi hiyo. Na kuelekea katika usajili, Simba haiwezi kakosea mara tatu mfululizo. Mnavyowajua viongozi wa Simba Sport Club, tutafanya usajili wa maana na msimu ujao nawahakikishia mimi kama shabiki wa Simba Sport Club tutarejea katika ule ubora wetu sisi wana.